Asante. Mimi kwanza naitwa Manyuka, ni mdogo wake na Dulla Makabila. Awali ya yote au kabla ya yote, Watanzania wenzangu, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kakaangu ameachiwa kutoka kituo cha polisi, tukampokea, sasa hivi tuko naye nyumbani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Shida hasa mpaka anakwenda kituo cha polisi ni nini?
Shida ni kesi yake ambayo kuhusu mke wake Zailisa kuolewa na Haji Manara. Na yeye kakaangu Dulla Makabila alituhumiwa na Haji Manara kwamba nyimbo aloitoa Dulla Makabila ya kuimba kwamba imemlenga yeye Haji Manara. Kwa hiyo Haji Manara akaamua akashtaki akiungana na Zailisa ili kumshtaki kakaangu. Kweli wakafanikiwa, kakaangu akaitwa kituo cha polisi, wakayazungumza, lakini mpaka sasa hivi kaka ametoka, tupo naye hapa nyumbani. Pia kama ilivyokuwa Haji Manara baada ya Dulla Makabila kuachia ile nyimbo, Haji Manara alikuja juu, amemtishia sana kakaangu maisha, ameongea vitu vingi kuhusu kumpoteza kakaangu, lakini mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mambo yameongelewa, kaka tunaye. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wenzangu, hakuna shida nyingine tena inayoendelea zaidi yeye nani Haji Manara kuhitaji sasa bado kumdidimiza kakaangu au kumtafutia vitu vingine ili kuweza kumdidimiza kakaangu Dulla Makabila.
Ukweli uko wapi kati ya ndoa ya Zailisa na Haji Manara na ukweli kati ya ndoa ya Dulla Makabila na Zailisa? Nani mwenye haki ya kumiliki ule mzigo?
Mwenye haki ya kumiliki ule mzigo ni kakaangu Dulla Makabila, kwa sababu kwanza yule mwanamke alikuwa bado hajapewa talaka. Kwa hiyo hata Haji Manara alipokutana naye kwenye uzinduzi ule wa Divoice wa Wasafi pale na anaibuka Wasafi, yule alikuwa bado hajapewa talaka. Kwa hiyo zile ni tamaa tu za Haji Manara kumshawishi yule mwanamke kumchukua kuishi naye na kufunga naye ndoa kinyume na sheria zozote ambazo zinasimamia kuhusu masuala ya ndoa. Kwa hiyo yeye yani Haji Manara amefanya makosa, lakini yeye anajiona yuko sahihi na mpaka anatoka hadharani kumtishia kaka yangu na mpaka kumsababishia kesi wakiungana yeye na mke wake kwenda kumshtaki kaka yangu. Lakini yote kwa yote mimi niseme Haji Manara anafanya makosa sana na anatukosea, kwa sababu sisi wenyewe tukiamua kufanya timu kama timu, family kama family, yeye mwenyewe tutakuja kumweka katika mazingira mabaya.
Lakini tunaambiwa kaka yako Dulla Makabila pesa hana, fedha. Zailisa ameolewa kwa mahari ya shilingi milioni 200. Hizi ni pesa halali za Kitanzania, pamoja na gari nzuri aliyopewa na Haji Manara ina takriban ya milioni 80.
Ndugu mtangazaji, kama anasema kakaangu mimi hela hana, asingemwambia ile siku ile ampe 800,000 ndo akalale naye, kwa sababu ni mke wake. Fikiria wapo kwenye ndoa, lakini bado mtu anataka 800,000 ndo akalale na mke wake na mume wake. Kweli hicho kitu kinawezekana? Anachosema hicho anasema kwa sababu sasa hivi mambo yake yanaenda trending ambayo alikuwa anaitaka ameipata, kwa sababu pale anachotafuta yeye ni umaarufu zaidi, ndio maana ameenda kuona ule mzee. Lakini sio kama useme kampenda ule mzee, hajampenda, kwa sababu Dulla Makabila kaka yangu mimi hela anazo. Alafu yani hata serikali yenyewe kuhusu pesa kwa Dulla Makabila kitu cha kawaida, kwa sababu anafanya kazi na serikali na wanamsaidia, pesa anazo, pesa za kutosha, ila tu ule mwanamke tuseme ana tamaa, ndio kinachompeleka pale kwa Haji Manara.
Ukiangalia Haji Sunday Manara umri wake na Dulla Makabila vitu viwili tofauti. Shida ya Haji Manara iko wapi hasa? Mbona anaonekana kama anapenda watoto? Ukimwangalia Rushaynah ambaye Haji Manara alioa baadaye binti akachukuliwa na Harmonize, naye waliingia katika mgogoro kama hivi. Mzee wetu anakwama wapi hasa?
Mimi niamini hata ukija kibiolojia zaidi au kisayansi zaidi, wanasema kuna mambo ambayo usipoyapitia kwenye utoto lazima ukifikia kwenye ujana utayafanya, na usipoyapitia kwenye ujana ukifikia kwenye uzee utayafanya tu. Kwa hiyo Haji Manara yeye aliruka stage. Kwa hiyo hichi anachokifanya sasa hivi sio umri wake wa kufanya kile, kulikuwa kuna wakati alitakiwa afanye. Sasa kwa sababu wakati alikuwepo alishindwa kufanya kwa sababu za kipesa, alikuwa hana pesa, alikuwa maskini. Nakumbuka kipindi kile anasemea Simba, alikuwa hana chochote. Umeona? Lakini kwa sababu ile stage aliruka, ndio maana sasa hivi anaifanya, na ndio maana hata stage yenyewe anaifanya, lakini bado nini inampa changamoto, kwa sababu kile kitu kilikuwa afanye kabla ya ule umri. Sasa anafanya akiwa kwenye ule umri, anatumia nguvu kubwa, anatumia pesa kubwa kufanya kile kitu, na ndio maana kila siku anaoa, anaachwa, anaoa, anaachwa, kwa sababu yeye ule umri watu wanakuja wanachota pesa, kamnunulia gari, kampa mali, baada ya muda fulani akikaa naye akimwacha, Zailisa ikashapata alikuwa anakitaka, kwa sababu kama Rushaynah alikipata alichokitaka akamwacha, na huyu naye atapata alichokitaka naye atamwacha. Kwa hiyo kazi yake itakuwa anawafaidisha watu, yeye anaishia kutrendi basi, kwa sababu umri wake kwanza hauruhusu. Ukimwangalia Zailisa yule,
Lakini kwenye dini inaruhusiwa, ukiangalia hata Mtume wetu Muhammad kwa sisi Waislamu, tunaona umri wake na mkewe vitu viwili tofauti.
Sawa, hiyo inaruhusu kwenye
Shida wewe nini haswa? Twende katika haki. Kati ya Haji Sunday Manara na Dulla Makabila kaka yako, nani mwenye haki ya kumiliki ule mzigo? Kwa sababu Haji Manara ameoa kwa ndoa harari kabisa, na mashehe wamethibitisha.
Yani kwa kifupi alokutwa na mzigo ndo mwizi. Kwa hiyo Dulla Makabila kakaangu, lakini kwa sasa hivi mwenye mzigo ni nani? Ni Haji Manara. Na hata ndoa imefungwa, Haji Manara amekabidhiwa yule mwanamke. Kwa sasa hivi sisi tunapambana katika upande wetu kama familia, lakini yeye Haji Manara naye pia ana haki yake, kwa sababu yule mwanamke wakati anamuoa sio kama hawakuwepo mashehe pale, mashehe walikuwepo, walifungisha ile ndoa, kwa maana wanajua wao na sheria za dini wanazijua. Kwa maana kama wamepitisha ile sheria wakati anamuoa basi ni mke wake halali. Lakini sasa isije sasa sisi tunaimba, maana sisi ni wasanii, familia yetu sisi ni wasanii, Dulla Makabila ni msanii, anaimba, anafikisha ujumbe wake yeye kwa kutumia nini? Kuimba. Sasa isifikie hatua Haji Manara yeye atoke anamwataki Dulla Makabila kwa kumsema, kwa kumtishia maisha.
Lakini ndo uimbe mweupe mweupe unaimba mweupe mweupe, ni nani sasa huyo?
Unajua mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa tafsida kwenye Kiswahili. Yaani tafsida unaweza ukawasilisha ujumbe pasipo kumtaja mtu, lakini
Ana ugonjwa wa kuzimia, anazimia zimia.
sawa, unajua Dulla Makabila
Kwa hiyo Haji Manara anazimia?
unaweza ukafikiria hivyo, lakini sisi wakati tunaimba tunaandika labda mashairi, lakini tunaandika
Haji Manara analia kama mtoto mdogo.
na hata hivyo mle kuna ujumbe unasema kwamba yule mdada hajui kupika. Na ni kweli, si zaidi sana kaa pale nyumbani, wanaofanya kazi ni wafanya kazi, kupika hajui, yani in short kupika hajui. Kwa hiyo yeye Haji Manara asije akashangaa mwisho wa siku pale anapikiwa vitu havielewi. Japokuwa yeye mwenyewe anajifariji kwamba oh, yeye hajaoa kwa sababu mtu anajua kupika, ila yeye ameoa kwa sababu amempenda mtu, lakini pia kupika kunachangia. Kwa hiyo sisi wenyewe wakati
Kwa hiyo Dulla Makabila yeye alichokifanya ameamua sasa kumwandama Haji Manara, manake taarifa ambayo ipo tayari amemvisha pete Lushaina aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara, yule binti aliyekuwa mfanyakazi wake.
ameamua kufanya hivyo kwa sababu sasa hivi watu washaza misemo wameiacha, sio anakupiga shavu la kushoto basi umgeuzie la kulia. Yaani akikupiga shavu la kushoto nawe mpige shavu hilo hilo la kushoto. Kwa hiyo alichokifanya Dulla Makabila akaona huyu sikamwaga mboga basi na mimi namwaga ugali, wote tulie chini. Kwa sasa yeye ameamua kurudi upande wa pili ili naye amuonyeshe kwamba naye anafanyaje, anaweza. Lakini mimi naamini yule mwanamke Zailisa ni mwanamke mwenye tamaa, ndio maana akamwacha kakaangu akaenda kule. Lakini sisi bado hatuna tulichopoteza, ila tu kinachosumbua ni yeye Haji Manara kututishia sisi maisha, kutupeleka kituo cha polisi. Sasa kama anaweza naye afikishe ujumbe kwa njia nyingine. Sisi tunafikisha ujumbe bila kupigana, bila kufanyaje, tunaimba tu, Watanzania wanasikiliza, wanachukua ujumbe, basi naye basi atoke afanye mambo kama hayo, lakini sio kuanza kutishiana maisha. Na mimi niseme tu, yeye Haji Manara hana uwezo wa kutufanya sisi chochote, wala hana uwezo wa kumfanya Dulla Makabila kitu chochote. Kwa sababu Dulla Makabila tukisema sana tunaweza kusema ndio ile oh, sijui mambo ya nini nini, tunajua tena vitu vingine hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaongea hatumalizi, lakini tukija kwenye haki, kwenye nini, yeye kama kufanya hivyo, lakini aache kufuatilia maisha, aache kumtesa tesa mwenzake.
Lakini umri wa Dulla Makabila ni bado mdogo sana ukizingatia umri wa Haji Sunday Manara, sawa sawa ni mtu na kaka yake. Kwa nini Dulla Makabila aachani na hizi habari? Unajua kumsema mtu mzima sio kitu kizuri. Yule anaweza kuwa umri wa baba yake.
Sawa, sio vizuri, lakini pia ujue utu uzima nao dawa. Yaani wewe mwenyewe ukijiheshimu kwanza ndio watu wengine wanakuheshimu. Sasa yeye mwenyewe kama anakuja kutembea na watoto wadogo, yani yeye anakuja kubato na wake wa wadogo zake, sasa nafikiri kinatokea nini? Kwa hiyo yeye kaanza kushusha heshima. Kama kashusha heshima, basi na sisi tunamshushia heshima zaidi, kwa sababu Dulla Makabila ingetegemea labda yule mwanamke amgombanie yeye na Jux, hicho ningeona kitu cha kawaida, lakini sio na mtu mzima kama yule unakuja unaanza kupambana na watoto kwa vitu vya ajabu, alafu pia anashindwa, anaanza tena kumnini kumtishia maisha. Kwa hiyo mimi naona Haji Manara akae chini afikirie kwamba kuna wakati sasa hivi ushapita zile zama za kufanya vitu vya kijingajinga kama hivyo vimeshaisha. Aache kutumia pesa zake vibaya. Hata akawape watoto yatima huko, akajenge misikiti, atoe misikitini, watu hata pepo ataipata, sio kufanya mambo ya ajabu ajabu hayo anafanya yeye.
Inaonekana Haji Sunday Manara anapenda kiki kweli kweli, kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya mambo kama haya. Nakumbuka hii ni kesi ya pili. Ushauri wako hasa kwa Haji Sunday Manara, ukiwa kama mdogo wake Dulla Makabila, mtazamo wako ukoje?
Mimi mtazamo wangu nipende kumshauri kwa sababu yule ni kama blaza.
Mimi kwa upande mwingine naweza kaa kama baba yangu kwa sababu ni mtu mzima kisawasawa. Sasa yeye sasa hivi Haji Manara, Watanzania wasiokijua, Haji Manara kuna sehemu ameshuka katika masuala ya kutrendi, masuala ya umaarufu. Sasa nafikiria anarudije? Kuna kitu kizito alipigwa nacho kichwani baada ya Rushaina yule kuchukuliwa na Harmonize kule Uarabuni, mpaka akazimia, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa anafanyaje? Anarudi vipi mjini? Anashika vipi mitandao ya kijamii? Ndo anaamua kufanya vitu hivi vya ajabu ajabu, kwa sababu naamini kwani amekosa wanawake, watu wazima wenzake wa kwenda kuwachukua, wapo wanawake wana hela, lakini anafikiria nikimchukua mke wa Dulla Makabila, mashabiki aliokuwa nao Dulla Makabila, nikianza kutengeneza contact mimi nitafika mbali, na ndio maana anachokifanya yeye, ila sio kama kamchukua Zailisa kwa sababu kwamba anampenda sana. Zailisa mwenyewe pale kafuata pesa tu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sishangai wote wale.
Mbona kama vile mna hasira? Zailisa ni binti mzuri, inaonekana kama umepanic ndugu yangu.
Mimi niseme ukweli kwa sababu hata uzuri wenyewe wa Zailisa ule kakangu Dulla Makabila akachangia yule kufikia pale. Tumemtunza yule, tunamtoa kwa mpiga picha wa Jux yule, hana kitu chochote.
Dulla Makabila na Zailisa wana watoto wangapi?
Kaka alikuwa anamnywea pitutu kakaangu. Yaani
Inaonekana Dulla Makabila vipi shehe wangu?
Unajua mwisho wa siku bwana, sometime ndoa ni siri. Lakini alichokuwa anamfanyia, na ndio maana ujumbe ile nyimbo ile ya Dulla Makabila imezungumza mambo yote, kwa sababu Zailisa kuna vitu alivyokuwa anavifanya vingi sana kwa Dulla Makabila. Hawana mtoto mpaka sasa hivi niseme.
Inaonekana Zailisa amemzidi Dulla Makabila akili.
Yaani mwisho wa siku inabidi tukubali, kwa sababu ndoa watu tunashangilia wengi siku ya harusi, lakini mwisho wa siku wanaenda kuishi ni watu wawili. Wana mipango yao wao wenyewe wanapanga. Mimi kama shemeji siwezi kusema eti mimi nichukue nafasi ya kakaangu, hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ndo anakuwa msemaji wa mwisho na mke wake. Kwa hiyo
Dulla Makabila alinitumia message anasema kuna siku baada ya kula ubwabwa mlikula bisi.
unajua mwisho wa siku unajua ndio tunazosema hizo, tunatengeneza nini trending, pia tunatengeneza vitu vya kusema kwamba tutengeneze content ambazo watazamaji au Watanzania tunaweza tukawabadilisha kiakili, kuwachangamsha pia. Kwa hiyo hizo bisi zilikuwa katika masuala tu ile ya kutengeneza basi hata kikikiki fulani, lakini sio kama sisi basi tulikosa pesa hadi tukaamua kula bisi, hapana.
Tunaambiwa Zailisa hajui kupika ubwabwa kaukaanga.
Yaani nakwambiaje, katika kipengele cha kupika yule hajui kupika kweli. Yaani sijui alikulia wapi. Yaani kupika kaka, kupika hajui.
Anabandika kucha, kazi yake kubandika kucha. Siku moja kucha ilikutwa katika mchicha.
Ndio maisha yake, kuchambua mchicha unamshinda. Yaani nakwambiaje, ukimwambia swala kukaa jikoni mnaweza mkagombana. Na ndio maana anapenda maisha yale ya kuishi kama umaarufu fulani.
Lakini kuna klipu imeonekana Haji Sunday Manara akiwekwa katika beseni na kuoshwa miguu. Vipi kwa Dulla Makabila haya yalikuwa yanafanyika?
Yaani hivyo anavyovifanya kule nione kama ni anavirudia, kwa sababu kashavifanya sana. Mimi nakwambia ndugu mtangazaji, yule sisi anaenda kumuoa kakaangu, anakuja nyumbani ajui vitu, yani ajui vitu vingi. Sisi ndo tunaanza kumuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Ana trend yule, ila baada ya muda akaja akabadilika. Yaani kakaangu sasa akawa anamuendesha, akitaka kukutana naye pesa 800,000, kweli 800,000 ndo la ndoa. Alafu mume wako aliokuoa kwa ndoa upo naye ndani bila 800,000. Ila tukajua kabisa kwamba hizi ni njaa. Yaani njaa ndo inavyokuaga siku zote. Kwa hiyo akaona hapa hapanifai, nitafute koloni lingine, akaona sasa nafanyaje? Kuna
Okay, tumeambiwa kuna kolabo ya Dulla Makabila pamoja na Harmonize. Kuna singeli ambayo inakuja kati ya hawa wawili. Kwa kumalizia, ukweli ukoje na lini nyimbo hiyo inaweza ikatoka?
Kuhusu kolabo ya Dulla Makabila na Harmonize, hilo ni jambo ambalo lipo kwenye utaratibu. Na mpaka sasa hivi Dulla Makabila yupo kwenye maongezi na Konde Gang ili wajue wanafanyaje huo mpango, lakini sisi wenyewe tunaamini ngoma hiyo itatoka na itakuwa kali sana.
Watanzania wakihitaji kukupata Instagram, Facebook, unatumia majina gani haswa kwa wale ambao wanakufuatilia katika YouTube channel zetu kwa haraka haraka?
Mimi ukiingia TikTok pale utakuta Manyuka Asili Comedy ndio unapatikana sana. Ukija Facebook huku bado sijaandika contact zangu fresh, lakini nikiziweka sawa mwisho wa siku nikija kwenye kipindi kingine tena nitawatajia, ila kwa TikTok pale Manyuka Asili Comedy utanikuta pale.
Bwana huyo ni Manyuka 3 Comedy, mdogo wake na Dulla Makabila ambaye leo tuko tunafanya exclusive interview, mahojiano mawili matatu ili kujua ukweli ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Dulla Makabila kuitwa polisi, shida iko wapi? Kwa wale wa Tanzania Nafikiri mmetuelewa vizuri katika exclusive interview na Manyuka mdogo wake Dulla Makabila. Mimi sina la ziada kutoka katika studio zetu ndogo za nje. Muda mwingine tutakuwepo katika vipindi vingine. Endelea kusubscribe, kulike, unaweza kushare na kucomment video zetu. Asanteni na kwaheri. Sangapi?